Uoga ni mzuri, lakini inategemea na unaogopa nini. Lakini wakati mwingine mwingi uoga unakuwa kizuizi au vizuizi katika mambo mengi sana, kwa sababu wakati mwingine mtu anakuwa anaogopa kufanya kitu, lakini kwa sababu kwenye maisha tumepewa kitu uoga. Na sasa uoga usipokuwa na kuelewa unaogopa nini na kwa sababu gani hii kitu uoga, wakati mwingine unaweza ukaogopa hata kufikia kwenye mafanikio. Uoga. Unaweza kuwa, kwa mfano, unaweza kuwa unataka kufanya biashara lakini unaogopa kuingiza pesa kwa sababu huna uhakika, lakini ndani yako inakwambia kabisa kama hii inayokwenda kufanya ni sahihi, lakini ukaogopa kuanza. Sasa kwa sababu umeogopa kuanza, utakuwa huwezi kufika kwenye kile ambacho unatakiwa kufika kwa sababu umeogopa. Lakini kijana mmoja akasema, mimi naogopa kuoa mchungaji. Naogopa kuoa kwa sababu nikiangalia ninavyoona watu wanavyoishi maisha mengine ya ndoa bwana yananitisha. Mimi naogopa kuoa. Huu uoga ni mzuri, lakini uoga huo huo sio mzuri. Kwa sababu kama unaogopa kuoa ukiwa kama kijana, utafanya nini? Utaolewa, sio? Haleluya. Sasa kuna uoga ambao unaweza ukawa unakuepusha ili usifike kwenye sehemu mbaya, lakini kuna uoga ambao unaweza kuwa unakukatalia usifike kwa yaliyo haki yako. Kwa hiyo uoga ninayotaka tuuongelee kwa siku ya leo ni uoga ambao unakupeleka sehemu ya kuto kukufikisha kwenye yale uliyoahidiwa, kwa sababu wewe umeahidiwa kitu kiwe, lakini mara nyingine utaambiwa kisiwe. Sasa usisahau, mara nyingi sana napenda kufundisha mimi sipendagi sana, sijui sipendagi, sijapewa kufundisha ubarikiwe barikiwe na magari magari. Magari magari. Ukimjua Mungu na ukalijua neno lake, magari, mapesa na kila kitu kipo. Haleluya. Kwa hiyo nimepewa kulifundisha neno la Mungu lililo hai na lenye uzima na afya. Sasa mara nyingi ukiweza kuangalia unaweza kunikuta naongelea kuhusu maisha, kwa sababu maisha ndiyo rasilimali peke yake maalum ambayo tumeipewa na Mungu. Ni zawadi ambayo hairudi mara mbili. Yaani unaishi mara moja, na ukishaishi ukiitengeneza vizuri inakuwa haleluya, ukiharibu nayo ni haleluya. Haleluya. Sasa wakati mwingine, kwa mfano huyu kijana ananiambia anaogopa kuoa. Anaogopa kuoa kwa sababu ameona maisha ya wanandoa. Wanandoa aliyojifunza yeye kwake ameona ni bora asioe kwa sababu ameona. Haleluya. Lakini kwa kawaida maisha ya ndoa ni ya kwangu mimi. Natakiwa niyaishi mimi kwa sababu ni ahadi ya Mungu kuwa nioe. Haleluya. Umuhimu wa habari hii ya kuoa ili iwe ya mafanikio ni lazima kwanza uwe na mipango, lakini uwe na kujiamini kuwa ninapoingia hapa ninakwenda kuingia mahali sahihi ambapo nimejipanga kwenda kuingia. Ndoa ni kitu ambacho mara nyingi nakuwa nasema ukikosea ni moto, ni miiba, gunia la misumari ya moto. Unaweza ukasema dunia yote umeibeba wewe, ndoa. Lakini ndoa Ukimruhusu Mungu akae ndani, na ndiyo kiini sasa. Ukimruhusu Mungu atawale uongozi wa hii ndoa, ndoa ni kitu kimoja kitamu, hakuna kitu kingine kitamu kama ndoa. Wanandoa wanaelewa nikiongea hivyo. Yaani kuna maisha fulani ya ndoa mkiwa mmemruhusu Mungu akae na kuwa kiongozi, hakuna maisha matamu kama ya ndoa. Pia mali au pesa kuimiliki, ikiwa umemruhusu Mungu awe kiongozi, yani pesa yako isiwe na mipaka, ni tamu sana. Lakini pesa ni chungu sana ukiipata kwa njia ya kona. Pesa sio pesa. Kwa hiyo umuhimu wa kutokuogopa, tunahitaji sana kuogopa kufanya yanayotuferisha, lakini hatuhitaji kuwa waoga kufanya yatakayotufikisha. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yaani usiogope kufanya kitu ambacho unajua hichi ni kizuri, ni haki yangu na ni halali yangu kukifanya. Unaogopa. Sasa kuna kitu ambacho kinasababisha mara nyingi tunafeli. Nimekuta hasa sisi walokole, na nafikiri hii ndiyo mimi, lakini kwenye tafiti zangu nafikiri ndiyo inayotufanya tusiende mbele kimaisha ya kawaida. Pesa au mali tunaiwekaga sana, tunaiogopa. Niseme sasa, tunaiogopa pesa. Jamani, pesa msiogope. Pesa itafuteni. Sijui mnanielewa naongea nini. Pesa itafuteni. Lakini watu tunaiogopa pesa. Na mtu mmoja akaja akaniambia hivi, yeye ni IT mzuri sana. Sasa siku amekuja kuniambia, bwana mchungaji, mimi hii hapa naona kaa inaniferisha, hii hapa hii. Ameitwa kufanya kazi ya kurekebisha mitambo kwenye ukumbi, watu wanacheza mziki disco. Yeye ni IT. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa ananiambia habari hii, nikamkumbuka mzee wangu Mbise. Ananiambia, kijana wangu, mimi hampi mtu kijinga cha hampi kibiriti. Sasa kijana anaogopa kwenda kuwasha. Kijana anaogopa kwenda kutengeneza, kuseti mambo ili watu wakaja kuyaluka majoka. Sijui mnanielewa? Sasa ananiambia mshahara mzuri, lakini hii kazi mchungaji, hii kazi mbona inanipeleka kama naona kaa inanipeleka kuzimu vile. Anaiogopa kazi. Mimi nilimuuliza swali, je, baada ya kufunga huo mziki wewe utakwenda kuyajuka majoka? Kweli? Maisha ya wokovu na mali na pesa, hasa pesa, ni vitu viwili tofauti kabisa ambavyo unawezekana ukaogopa kuwa na pesa au kuitafuta pesa kwa namna yoyote. Kijana mmoja akasema, nimesoma Biblia imeandika nisiuze sanamu. Sasa ameingiza kwenye sanaa. Nikamkuta mzee Mbise anauza vinyago. Haleluya. Mimi mzee Mbise ni ndugu yangu jamani. Nyinyi niacheni mimi na mzee Mbise. Nikamkuta ana, lakini mimi ninakotoka mimi ni fundi wa kuchonga miti, zile sanaa vile. Ni fundi mzuri sana. Ukinipa mpingo naweza nikaenda nao kimtindo fulani. Sasa kijana anasema mimi hata kanisani, huyu kakata tamaa. Hata kanisani nikija nikiangalia nauza vinyago, hata kanisani kwenda naona kama sijui naonaje, yani nauza vinyago alafu naenda kanisani mimi hii si ni miungu hii. Unaelewa kitu fulani eh? Anaogopa. Anaogopa. Sasa mimi nasema hivi, jamani, hii ni sanaa tu.
Sijui kama mtu ananielewa. Anaogopa, yani anaogopa kwenda ibadani, kashajichukulia vile ile kazi yake ni kama kazi fulani ambayo haina utukufu wa kimungu. Lakini nisikilizeni nikwambieni kitu. Hebu ya Kaisari tuwe makini sana kuangalia na tumpe Kaisari, lakini ya Mungu tuwe makini kuangalia kumpa Mungu. Haleluya. Nani hafanyi kazi na utalii humu ndani? Nani hafanyi kazi na utalii humu ndani? Nani hajaokoka humu ndani? Sote tumeokoka na tunakwenda mbinguni. Na sote humu ndani tunafanya kazi na utalii. Si ndio? Sasa utalii maana yake ni anasa. Au mimi nakwenda rongi? Utalii ni anasa. Hasa ni anasa. Kwa hiyo sisi wote humu ndani ni wasimamizi wa anasa. Lakini kwambie kitu, Mungu hajakuweka hapo ulipo kwa bahati mbaya. Hapo ulipo haupo kwa bahati mbaya. Kijana wangu mwingine akaogopa, anasema mimi nalinda, ni mlinzi yeye. Mimi ni mlinzi nalinda hoteli. Lakini siku hiyo walikuwa wamekuja mashoka kwenye mashoga kwenye hoteli yao. Wamekuja wako vijana, mmoja mlinzi, mmoja yuko jikoni. Wamekuja wa jikoni, anasema mchungaji, mimi leo hata walivyokuja wale jamaa mimi nikasema hapana, mimi leo siingii jikoni. Na yule naye wa getini naye akasema walivyoingia mle ndani naona hala hala, alafu wanaume wenzangu nikaona mchungaji, hata getini mimi nikaona hamna hii hoteli hapana hapana. Sasa akakataa kazi. Sasa yule wa jikoni alikataa kazi lakini akaenda kujificha, lakini huyu wa getini alikataa kazi, akamwambia na mkuu wake kabisa, kama kazi yenyewe ndo hizi hapa, nalinda mashoga wanaingia humu ndani, hii hapa, hii hapa, na hii kazi hainifai. Unaweza kuogopa kwa sababu huelewi kwa nini. Haleluya. Hajaogopa vibaya, isipokuwa kuna kitu Mungu kakuweka mahali pale kwa sababu. Yani nikwambieni kitu. Sisi tulio hasa kwenye uinjilisti wa Zanzibar au wa sehemu yenye utalii ni tofauti kabisa na maeneo mengine yoyote. Wewe huduma yako ni ya tofauti kabisa, wewe ni very special. Kwa hiyo kuna mazingira mengine yanaweza yakakutisha, kuogopesha. Huyu amekataa kuwa mlinzi wa hoteli kwa sababu ameona kuna mashoga wameingia, na yule naye wa jikoni naye amesema mimi siwezi kuwapikia, yani wapikie hawa, hii haiwezekani. Ukiwa kama wewe kama shefu utasemaje? Huwezi kuwapikia baba eh? Nikiwa kama mimi nitapika tu. Kama mimi nitapika tu na watakula tu, tena nitawapelekea chakula. Lakini kuna kitu ambacho katika hili nataka nikushirikishe. Wewe ni wa tofauti sana katika huduma yako ya kiroho. Wewe huduma yako ni ya tofauti kabisa kabisa na wengine wote wakiwa. Amekuja mchungaji wangu mmoja akaenda bichi, nikampeleka mwenyewe bichi, tukaenda tukatembea pale aquarium. Alivyofika akaangalia akasema, hivi mchungaji, haya ndo maisha mnaoishi? Nikamwambia hayo tu, mbona bado hujaona? Akaniambia maisha haya lazima uwe umeshakufa ganzi. Haya maisha gani haya? Nikamwambia hapo hujaona.
Kutoka pale tukapandisha kidogo, nikamwambia sasa angalia hapo chini hapo. Alipoangalia alikuwa na mke wake. Namuona mama kageuka. Katia yui. Huku nyinyi mmeitwa. Sijui mnanipata picha hapo naongea nini? Sasa kuna kitu ambacho ndani ya hili nataka tujifunze. Usiwe mwoga. Usiogope kwenye kuface mambo. Unajua wengine tunakimbiaga matatizo, lakini matatizo si tunakimbia. You don't run from problems. Unatakiwa kuyakimbilia matatizo ili matatizo yakukimbie. Sijui kuna mtu ananielewa. Yaani hutakiwi kuyapa mgongo matatizo, matatizo unatakiwa kuyapa uso. Nilikuwa nasikiliza historia ya mnyama mmoja anaitwa simba. Naambiwa ukimwona simba mkodolee macho, lakini ukimpa kisogo anakulalua. Sasa is the same thing kama na matatizo. Na matatizo wakati mwingine ndiyo yanayokufanya ukomae. Yaani kuna kitu ambacho tunahitaji kujifunza tuelewe. Maisha, kuitwa maisha kama hakuna changamoto, hayo sio maisha. Jiulize, kama maisha yangu hayana changamoto, kwa nini sina changamoto? Jiulize. Maisha halisi ni lazima yawe na changamoto. Hayo ndo maisha. Ukikuta ndoa yako, yani okay, kila kitu tu okay. Ukikuta tu yani wewe kila kitu tu okay, kila kitu tu okay, wewe anza kujiuliza. Mdogo wangu mmoja akasema, kaka, mimi huyu mume nafikiri hanifai. Nikamuuliza vipi? Yaani hata siku moja hajawahi kunipiga kibao. Mwanaume gani huyu? Huyu mwanaume gani hana hata hanipi hata changamoto huyu mwanaume gani huyu? Nikasema na wewe una shida, una tatizo. Akaniambia sio tatizo. Kaka, huyu mwanaume huyu, huyu ana shida ambayo haniambii. Shida gani anayo huyu? Mbona hata kibao hanipigi? Walokole sisi watu tuliokoka tunamjua Yesu, hatutaki kupiga makofi. Eh? Hallelujah. Sasa hii nayo ni changamoto nyingine. Mtu anataka apigwe. Lakini nilipokuja kuangalia nikagundua kumbe kabila yao, kwao, tamaduni zao, tamaduni. Lakini tulio na Yesu tuna tamaduni za Yesu. Hatupigani makofi. Hallelujah. Tamaduni zao kwao lazima apige makofi. Akipigwa makofi ndo anaona kama ya hapa napendwa hapa. Sasa nikwambie kitu. Hapa nikiutafuta huu mfano wa yeye lazima apigwe makofi, najikuta hivi huu wokovu ambao wewe unataka tu wokovu laini laini. Yaani usipitie kwenye changamoto fulani halafu ndo useme wokovu. Wokovu bila changamoto ni wokovu gani huu? Wokovu ukiona una wokovu hauna changamoto, manake wewe umafiti na kule. Lakini wokovu halisi ni lazima upitie kwenye changamoto, tena sio kidogo. Lakini wengine tukipitia kwenye changamoto tunasema hapa kuna mkono wa mtu. Hata kama kuna mkono wa mtu, huo mkono wa mtu ndiyo changamoto yako na unatakiwa upambane nayo. Sasa unajua kwa nini watu tunabadilisha makanisa? Tunabadilisha makanisa. Unajua kwa nini? Tunatafuta mterezo. Natafuta baraka ili kanisa hili asibariki nalo, na ili kanisa hili sibariki nalo, ili kanisa hili sibariki nalo. Yaani huyu mchungaji huyu, mimi mchungaji huyu akini hata sielewagi. Lakini nikwambie kitu, mchungaji anapoongea ni mchungaji ni kitu ambacho kimesimamishwa na Mungu. Na neno litokalo ndani ya kinywa cha mtumwa wake linakuwaga ni tiba. Kwa hiyo wewe hapo ulipo, uhalisia wako wewe, tiba unatembea nayo. Wewe mwenyewe ni tiba. Neno la Mungu ndiyo tiba yako. Haleluya. Tukijifunza, tumeangalia jinsi ya neno la Mungu vile wiki iliyopita tumeangalia neno la Mungu, lakini neno la Mungu kwenye maisha yako, yani neno la Mungu kwenye maisha yako ndiyo upako wako. Haleluya.
Uponyaji wako upo kwenye neno la Mungu. Sasa unafikiri kwa nini wengine tunakwenda kwenye mafuta, tunakimbilia kwenye chumvi? Changamoto tunazipa mgongo, halafu tunashindwa kuelewa kuwa changamoto kama ukiiface pale inakwenda kuisha. Lakini changamoto ukisema hii changamoto ngoja nimpasie kwanza dogo hapo. Dogo, sikiliza mimi changamoto yangu hii hapa 1 2 3, lakini sasa hii hapa si unajua mimi sina mawe. Sasa wewe sina mabwe. Hebu ishughuli changamoto yangu, lakini nakupa wewe. Hii haiwezi kuniishia kwa sababu naikwepa. Hutakiwi kuwa muoga, unatakiwa kuwa shujaa. Hallelujah. Unahitaji sana kujifunza kuwa shujaa. Na ndio maana mara nyingi vijana wangu na wazee wangu mnanisikiaga nasema jifunze kujitegemea. Yani jifunze kujitegemea. Mabinti zangu mara nyingi nyinyi ndio mnapitaga ile umekiangalia kiatu cha Amina, alafu ukakiangalia alafu ukasema yani umekiangalia. Sasa nasemaga hivi, kama utakuwa ni mtu mwenye kuomba, yani mwenye kutaka kusaidiwa, hautaweza kujisaidia mwenyewe. Lakini unachohitaji kama mtu amejisikia, mnaelewa naongea nini watu wa Mungu? Mtu amejisikia, Amina, vipi rafiki yangu? Alafu ukasema hichi kiatu nakutunukia. Hapo sahihi. Lakini sio unakiona kiatu cha mtu alafu unaanza kukinya, kijana wangu nimekuangalia hichi kisuruali chako kamanda wangu, vipi? Si unajua nataka kwenda zangu sehemu fulani. Sasa hapa huwezi kuja kujua namna ya kuishi maisha. Na kataga habari ya kuwa unakwenda sehemu fulani, unakwenda huku una kanda mbili zako unaziacha nyumbani, halafu unaenda eti kwa dada, dada atanipa, dada ana kanda mbili pale, ana dawa ya mswaki pale. Usikuwe mjinga. Ni muhimu sana kujua unachokihitaji wewe unapokwenda kokote. Usiende kumuomba mtu, jitegemee mwenyewe, yani jisimamie wenyewe. Na ndio maana serikali nyingine zinafeli kwa sababu zinakwenda kuelemea kwenye watu wanaitwa wafadhili. Usiegemee mtu, jifunze kujisimamia wewe kama wewe, ili kesho yako uwe unaijua. Kwa sababu ukitegemea mtu akupe, huwezi kujua. Amekwambia kesho atakupa, alafu kesho anakwambia oh no, I've changed my mind, so no, no thank you, I'm not giving it to you, no, no thank you, I'm squeezed. Akikwambia I'm squeezed, maana yake amebanana, alafu wewe umekwisha, na wewe ulikuwa umetegemea. Unafanya nini hapo? You are finished. Kwa hiyo mara nyingi nataka kusema hivi, usiogope kuyafesi matatizo ya namna yoyote ili upate kuonekana kwenye msimamo wako. Na kuto kuogopa ni roho ya kimungu. Mungu wetu sio mwoga. Mungu wetu hajawahi kuogopa. Hebu tuangalie katika kitabu cha Isaya sura ya 41 mstari wa 11. Isaya 41. Hamna mtu amefika pale. 41:11.
Tazama, wote waliona hila juu yako watafadhaika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa na kuangamia.
Hallelujah.
Sura hii natamani uisome yote ukiwa na muda, lakini mimi nimechukua huu mstari mmoja ili kuongelea kitu fulani. Mungu kwa sababu hataki tuogope. Unajua ukiogopa unajifungia. Uoga unakufanya unakuwa kama kwenye speaker humo. Unakuwa umekuwekea umeganda sehemu fulani. Sasa Mungu kwa kuwa yupo kwenye maisha yako, yupo kwa watoto wako, yupo kwenye kazi yako, Mungu anahakikishia wewe kuwa kitu anachoweza kukifanya. Nisikilize vizuri, maandiko yanasema, tazama wote walioona hasira juu yako watatayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Sasa wewe hapa, kila mmoja ana mbio zake. Kila mmoja wetu ana mbio zako, ana mbio zake. Kuna mmoja anaweza kukimbia kama ninavyokimbia. Mashadraki tupo wangapi humu ndani? Okay. Okay, Shadraki niko mimi tu. Sasa nisikilizeni kitu watu wa Mungu. Kila mtu ana mbio zake. Kila mtu ana mbio zake. Kila mtu ana maisha yake. Kila mtu ana kitu chake. Usiende kama fulani. Sijui kuna mtu ananielewa naongea nini. Usiende kama fulani. Usitake kuwa kama fulani. Kuwa wewe. Maandiko yanasema kuwa wewe. Unapokuwa wewe, Mungu anashuka kama alivyo kwako wewe. Unapokuwa wewe, Mungu anafanya kama alivyo kupitia wewe, kwako, kupitia wewe, kama wewe. Lakini unapotaka kufanya kama fulani, pale ndipo mnapoanza kuingia uoga pale. Uoga unakuja kwa sababu unaigiza kuwa kama fulani. Kwa hiyo kwa sababu unaigiza kama fulani, unaingia uoga. Wakikwambia tu wewe ushalogwa, unasema ndio maana nasikia kiuno changu kama kinaumauma hivi. Yani kumbe washaniloga. Huyu amejuaje kama nimelogwa? Sasa hapa sasa hivi ngoja niende nikatafute mafuta. Naeleweka, lakini naongea nini? Unachukua, unabeba uoga kwa sababu umeambiwa na kwa sababu umetaka kuwa kama fulani. Nikwambia hivi, Mungu amekuumba wewe hivyo ulivyo kwa sababu anakujua hivyo ulivyo ndivyo anavyokutaka uwe. Na ukisimama, amekupa nafasi ya kusimama. Hapa kila mmoja ana huduma yake. Hapa kila mmoja ana huduma yake. Nikimwita Irina, Alina ana huduma yake. Nikimsimamisha Ima ana huduma yake. Kijana wangu una huduma yako. Humu kanisani, kwenye kanisa, kwenye mwili wa Kristo una huduma yako. Tena huduma kubwa. Lakini wewe kama unataka kuwa na mchungaji kama mchungaji Shadrack, utataka kusema sasa ngoja na mimi nianze niwe kama mchungaji Shadrack. Sasa huwezi kuwa kama fulani kwa sababu wewe hujaumbwa kuwa kama yeye. Yaani wewe ni wa tofauti. Yaani dunia ikikuangalia inakuona, kijana wangu anaitwa Alan. Dunia ikikuangalia na Mungu akikuangalia anajua yuko kijana wangu Alan, nimeweka vitu vyangu mle ndani ambavyo hakuna Alan mwingine. Wako Alan kibao duniani, lakini hakuna mwenye vitu ambavyo Mungu kaweka ndani yako wewe duniani kote. Wewe ukizimika unazimika na vitu vyako. Anaibua Mungu, anaibua kitu kingine kwa mtu mwingine. Lakini ulichokuwa nacho wewe kinachotokana na Mungu ni very unique and special. Kwa hiyo Mungu ametuumba tukiwa, ndio maana ukisoma kwenye kitabu wakati Adam yuko pale bustanini, Adam hakuwa muoga. Adam hakuwa muoga. Na ule kutokuwa na uoga naye, Adamu alipiga story na Mungu.
Wakapiga story, halafu Adamu akamwambia Mungu anataka nini, na Hawa naye sasa baba si unaona 1 2 3. Yani uoga ulikuwa hamna. Walipoingia kwenye dhambi tu wakaanza kuogopa. Kwa hiyo dhambi inaleta uoga, inakutoa kwenye uwewe, inakuingizia kitu kingine ambacho sio cha kwako, kinaanza kukuletea uoga. Unaanza kuogopa. Mpaka kijana wangu huyo anakuambia mpaka nikiviangalia vinyago naona kama vina, yani sijui nikimbie, yani niache hii biashara, aache yani unaelewa, anaanza kuogopa vitu ambavyo haviingiliani. Mimi mara nyingi ikiingia kwenye pesa, I say pesa siiweki kwenye imani kabisa, pesa siiweki, lakini simkabi mtu, simnyongi mtu. Pesa nitaitafuta kwa namna yoyote, lakini simnyongi mtu. Naelewa nakwambia nini? Nitauza. Nitauza na nitanunua pesa. Lakini ukianza kuingia, nakwambia mchungaji wangu kaniambia kama hii uinjilisti mnaofanya nyinyi huku, huu mimi siwezi, na huku mimi sikuwezi kabisa, isipokuwa kama vipi nitakuja semina tu, nitakuja kanisani ndani, lakini huku mimi sikuwezi. Sasa wewe nikikuangalia wewe, mimi kwa mujibu ninavyoona ni kwenye tafiti zangu, nikikuangalia wewe na kuona wewe ni mtu ambaye umechaguliwa kupelekwa sehemu fulani ambayo ninaona kama vile Yona alikopelekwa kule, akaona kwanza ni maadui wangu, alafu mimi kwa nini niende? Lakini Mungu akakwambia wewe utakwenda huko. Na ndio maana hujui kwa nini huko hapa. Wengine mmefukuzwa kazi, halafu mkasema mimi naondoka huko kabisa, lakini baadaye kuondoka umeshindwa kuondoka, lakini umebaki huko hapa hapa. Uliza makusudi yake nini Mungu juu yako. Yuko na makusudi kwako. Yuko na makusudi kwako. Yuko na makusudi kwako, ila unaogopa. Sasa hebu angalia kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 36. Marko 5:36.
Marko sura ya 5.
Mstari wa 36.
Marko sura ya 5 mstari wa 36 nitasoma. Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Haleluya. Hapa hichi kisa ukikaa peke yako ukisome vizuri. Hapa huyu mwanadini huyu mkuu wa sinagogi alikuwa na mtoto wake. Mtoto wake alikuwa amekufa. Lakini alipokufa Yesu, kwa kawaida tunakufa, lakini Yesu akasema huyu hajakufa. Aliingiwa na wasiwasi akaogopa. Lakini nikwambie kitu, Mungu hajatuumba na uoga, anataka tumwamini. Sijui kama kuna mtu ananielewa humu darasani. Anatutaka tumwamini. Ukimwamini Mungu, uoga unaondoka automatically. Yaani ukiweka imani katika Mungu automatically huogopi, kwa sababu anayeogopwa ni mmoja tu. Sijui kama niko na mtu darasani. Anayeogopwa ni mmoja tu, ambaye amesema nitakubariki, amesema nitakuponya, amesema nitabariki watoto wako, amesema nitakuinua, amesema nitakupeleka. Watanyanyuka watasema, wewe huwezi kwenda huko, lakini yeye kashakwambia utakwenda, nitakupeleka. Yuko na wewe, atakupeleka, utafika. Lakini wanakwambia hapana, wewe huwezi kufika huko. Wao sio yeye. Na wewe kwa sababu Unataka kuwa kama fulani, unachukua lile, yani unataka kuwa kama wale wanaokuambia huwezi kufika. Unachukua lile gunia la kuwa wanasema tu siwezi kufika. Sasa unalibeba lile burungutu, tena lina misumari ya moto, halafu ya moto, halafu wewe umelibeba mgongoni. Siwezi kufika. Yaani unaumia, siwezi kufika, lakini ndani yako kuna kwambia kule yule roho wa Mungu anakuambia hapana, utafika, lakini wanakukazania kama wewe huwezi kufika. Sikiliza nikwambie, Mungu anasema utafika. Usiogope wanasema nini. Mungu amekwambia nitabariki. Sikiliza nikwambie, umebarikiwa sana, umebarikiwa sana sana, isipokuwa unaogopa kwenda kuzichukua zile baraka zako. Umeponywa sana, lakini unaogopa kwenda kuchukua ule uponyaji wako kwa sababu unaogopa. Unaogopa kuwa wamesema mimi nimerogwa tu, wamesema bibi yangu babu yangu sijui alikuwa vile vile, lakini kwa sababu nimerogwa. Hakunaga mchawi, hakunaga mwanga, hakunaga matego, wala hakunaga lana wala mikosi kwa mtu wa Mungu anayemjua Mungu kupitia jina la Yesu. Haleluya. Unaogopa. Ukiogopa unajifungia, unakuwa na mipaka, huku huwezi kwenda kwa sababu huku huwezi kwenda. Wewe umeruhusiwa kwenda huko wasikoruhusiwa watu kwenda. Siku moja nikawa na mtafakari Mungu. Mahali hapa panaitwa, hapa tulipo, Banda Kuu. Sasa sikuelewa maana yake nini. Nikaja kukaa siku moja na mzee wangu mmoja, nikawa namuuliza pale, kwa nini mlikuwa mnapaita Banda Kuu? Niko na jengo langu moja hilo wakati huo. Akasema, Shadraki, kwenye maeneo yote uliouziwa wewe umeuziwa mabomu. Yaani wewe umeuziwa mabomu. Hujengi. Hujengi. Sijengi. Kwa kawaida nilitaka kuingiza kama kitu fulani cha kutaka kama kuogopa fulani hivi. Lakini sasa tuliongeaga wakati huo nipo kwenye mitungi. Mdogo wangu mmoja anaitwa Lameki akaniambia, mkubwa, amna, kama tushanunua tunajenga. Sasa wanasema Banda Kuu. Hivyo unajua watu kama pale ndo kuchezea ngoma, hapa anapochezea ngoma sisi leo tunamtukuza Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Nikwambie kitu, ukiogopa unakosa haki yako, na ndio mpango wa shetani. Lakini mpango wa Mungu anataka wewe, kwa sababu Mungu amekuumba wewe ni shujaa. You're not a loser. Wewe sio loser. Wewe ni shujaa. Isipokuwa shetani anakanyaga pale panapoanzia na ushujaa wako, yeye anakuwekea mguu pale ili aone kama wewe utanyanyua huu mguu au utarudi nyuma. Sasa ukiogopa ndo pale baada ya uende mbele unarudi nyuma. Ninakuombea kwa Mungu utambue kuwa hapo ulipo wewe sio wa hapo, wewe ni wa mbele zaidi. Haleluya. Kwa watoto wako, masomo yako, biashara zako, kila unachokifikiria, wewe sio wa hapo, wewe ni wa juu zaidi ya hapo. Haleluya. Usisikilize wanasema nini, kwa sababu kazi ya shetani ni kukukatisha tamaa. Anataka uingize hofu ili uogope. Sasa ondoa hofu, mweke Mungu mbele, wewe ni mshindi. Haleluya. Hebu tumalizie kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 18 na mstari wa 9.
Kitabu cha Matendo sura ya 18 na mstari wa 9.
Mstari wa 9. Yeah.
Amen, nitasoma. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena, wala usinyamaze.
Haleluya. Bwana akamwambia Paulo Kwa maono usiku, usiogope, bali nena, wala usinyamaze. Haleluya. Akamwambia kwenye maono. Paulo alifikia sehemu, alifikia wakati akaanza kuogopa, kwa sababu walikuwa wanaua, wanachinja chinja, wanakatakata, wanawatengeneza mishikaki wakati ule. Sasa Mungu amewatuma kazi. Sasa Paulo alipoangalia yale mazingira akaona kama anataka kuogopa. Mungu anakutaka uondoke kwenye uoga. Haleluya. Usiogope, yeye yuko pamoja na wewe. Ameahidi. Na kwambia hivi, Mungu akiahidi juu ya maisha yako, chochote alichokuahidi lazima kiende kuwa. Chochote alichosema yeye, isipokuwa kuna kitu kimoja ambacho watu wa Mungu tunahitaji kuwa makini sana. Mara nyingi tunamchanganyaga Mungu, alafu tukishamchanganya Mungu tunaanzaga kulalamika. Yani uko leo, maandiko yanasema Mungu hataki uwe vuguvugu, ni bora uwe moto au uwe baridi moja kwa moja. Sasa mara nyingi tunakosea hivi. Sijui kama ni kosa, sijui kama ni hatuendi vizuri tu, au sijui kama vipi. Yani tunafanya hivi, nakuja kanisani, halafu kuna kitu ambacho tunahitaji kuwa makini sana kukiangalia, na hichi inawezekana kinatupotosha wakati mwingine bila sisi kujua, na kwa sababu hatuyapitii maandiko vizuri. Mungu anatuambia yeye ndiye ulinzi wetu. Na mpaka Yesu akasema, alipoona kuwa sisi tutapitia kwenye mambo fulani, akasema wengi watakuja kwa jina langu, nao watapotosha wengi. Sasa kwa jina la Yesu ninayaombea haya maji, ninakupa, nenda ukamwage mlangoni kwako. Kwa nini usichukue jina la Yesu alafu ukasema kwa jina la Yesu mimi nakataa mizimu, kwa jina la Yesu navunja laana, kwa jina la Yesu naondoa mikosi, kwa jina la Yesu naondoa magonjwa, kwa jina la Yesu naagiza baraka zako zitokazo mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, kwa jina lako Yesu. Uliza kwa jina la Yesu. Kwa nini unashindwa kulichukua jina la Yesu kama lilivyo? Kwa nini lazima ulichanganye? Ukichanganya ndipo pale Mungu anakuwa hayuko active, hayuko hajafunguliwa. Kiswahili tunasemaje? Activate. Anakuwa hujamruhusu, yani umemfungia, unajitahidi kumfungua, lakini kwa sababu umechanganya na vitu, na hivi vinakuwa vinatokana na kwa sababu tunahitaji kuona vitu ambavyo vinatusaidia. Mungu ni roho, na wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika. Tunahitaji kumwamini Mungu, lakini kumwabudu katika roho na kweli, bila kumchanganya na kitu kingine chochote. Usipomchanganya Mungu, nakwambia hivi, baraka zote zako, uzima wote wako, hakuna laana, hakuna mikosi, hakuna balaa. Wewe ni mbarikiwa, na anayetaka kukulaani, maandiko yanasema kashalaaniwa tayari huyo. Haleluya. Tusimame watu wa Mungu.